Wewe ukiniangalia unaonaje? Maanake ile tukio lilikuwa ni la takriban wiki imepita. Wewe ukiniangalia unaonaje? Mimi nadhani to stay confident, to stay fresh anytime. Lakini wewe ukiniangalia unaonaje?
Pasta.
Eti eh?
Yeah.
Ajali kazini,
Ilikuwaje? Hebu tuelezee kidogo.
Kuna mambo ambayo hauwezi kuyaelezea kutokana na maelekezo unayopewa, lakini kwa ufupi naweza kusema ni ajali kazini, na hakuna kazi rahisi. Ehe, hakuna kazi rahisi, ni ajali kazini. Mungu yupo anatupigania, hatukati tamaa, tunasonga mbele.
Ukisema ajali kazini, najua tunajua kazi yako na of course na changamoto nyingi sana na kuna vitu vingi sana umeviongea, vingine vya asili na kama hivyo.
Ndio.
Ukisema changamoto ama ajali kazini, nini ambacho kimetokea? Kuna mtu ambaye umesema.
Wewe sasa fahamu tu ni ajali kazini, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri kama ambavyo mnaniona. Kama ambavyo mnaniona, namshukuru Mungu. Ile video ilikuwa ni ya takriban wiki sasa. Ehe, kwa hiyo kwa huduma nzuri kutoka kwa madaktari, ushauri mzuri wa marafiki na ndugu, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mimi niwashukuru sana Watanzania kwa upendo. Nimepokea simu nyingi, lakini nawaambia nimezidi kuwa strong zaidi ya jana. Nimeendelea kuwa fresh, confident na anytime ndio jambo letu.
Baada ya kupata hiyo ajali kusema, wewe unafanya kazi na mastaa wengi ambao wanachukua habari.
Ndio, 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 ndio.
Ni simu ya star gani ambayo ili ulishtuka baada ya kuona na kupigia simu na kukujulia hali?
Mimi naona kama tusizungumze, lakini nawashukuru kwa upendo. Upendo ni mkubwa sana. Sikuwahi kufikiria wala kutarajia kwamba nitapigiwa simu nyingi za pole. Mimi niwaambie tu niko vizuri na nguvu niliyokuwa nayo jana leo nimeipata zaidi, na nashukuru Mungu pia naye hajanitupa kama ameona vile kijana wake ninavyoteseka. Kwa bahati nzuri nimewapata na Anytime, nimekuwa balozi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kiukweli ukiwa unamwomba Mungu hawezi kukutupa. Hakutupi kabisa.
Sawa, Damai.
Ndio. Nikiwakumbusha mabinti wadogo zangu wakati wa kujishindia zawadi kupitia taulo za kike za Anytime Pads, jamani ni huu hapa. Narudia tena, nawakumbusha watoto wa kike, wakati wa kujishindia zawadi kupitia Anytime, jamani ni huu hapa. Kutoka kuna zawadi za pesa kupitia ukurasa wangu wa Mai TV Instagram, kutakuwa na zawadi za pesa, kutakuwa na zawadi za Anytime Pads, kutakuwa na zawadi kim kim t-shirts. Hii kuhakikisha kwamba kila mtu anaipenda na anaijaribu na anakuwa mteja wa Anytime. Kwa sababu ni nyingi. Kama wewe ni miss kidogo mwembamba, ipo. Wewe kidogo una mwili umejaliwa nyama nyama, ipo saizi yako. We mwingine, zote saizi zipo. Kwa hiyo tuhakikishe tuna stay confident, jamani, tuna stay fresh na Anytime. Hii ndio taulo yetu ya kike. Tukikumbuka wiki iliyopita tu tumetoka kusherehekea siku ya hedhi salama kwa mtoto wa kike. Jamani, mimi Maimartha wa Jesse, mimi Mai wa Mai TV, sijawaacha kina mama. Jambo ni hili hapa. Jambo ni Anytime jamani. Ukienda dukani kwa Mangi uliza Anytime naipata siipati. Jina lenyewe angalia linavyoitwa Anytime. Kwa hiyo kila mwezi unapofika nenda dukani kwa Mangi kaulizie Anytime. Jamani, mpango mzima ni Anytime. Anytime, Anytime. Kwanza ukiivaa hii Anytime unajisikia raha. Nishavaa mara kibao, sikia raha, unajisikia una afya, mambo yale hayakukerikeri. Unajua kuna taulo nyingine za kike unavaa yale mambo unayasikia kabisa umeyakalia, unasikia kabisa unatembea nayo. Ukivaa taulo hii ya kike hayo mambo kama vile haupo kwenye hizo siku zako.
Kwa hiyo please, kama unavyopenda habari zangu za mambo kwa ushahidi, basi hili jambo la ushahidi, nenda dukani kwa Mangi, nenda supermarket, maduka yote zinapatikana. Na kama una duka alafu hizi Anytime Pads hujazipata, tunaweka namba ya simu hapo, tunaomba utupigie. Tutakuletea popote pale ulipo. Asanteni sana.